Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbab rasulillah, baada kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darasa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darasa hizi ziwe ni zenye kuleta tija katika umma huu wa Kiislamu, lakini pia darasa hizi zilete manufaa katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwenye Qur'ani kule Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amesema katika Qur'ani aya nambari 9 katika sura Yasin, waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Aya hii maana yake nini? Kuna khawas. Sikiliza khawas za aya hii. Allah anasema waja'alna min baini aydihim saddan, tumeweka mbele yao kizibo au pazia. Wa min khalfihim, na hao watu wabaya nyuma yao, saddan, tumeweka pazia. Faaghshaynahum, kisha pazia ile tukawafunika kwa pazia ile, fahum la yubsirun, basi watu hawatoweza kukuona watu wabaya. Wakati Mtume anafanya hijra kutoka Maka kwenda Madina, Makuraishi wa kikafiri pale walizunguka nyumba ya Mtume watu 1000, Mtume mwandani. Watu 1000 wameizunguka nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wameshika panga, silaha, Mtume mwandani, wanataka kumuua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume alivyoona vile watu wamemzunguka 1000 nje, akachukua mchanga ndani kwake, kisha ule mchanga akausomea aya hii nambari 9 katika sura Yasin, kisha ule mchanga akautupa katika madirisha yake. Wale watu wa nje makafiri wote wale wakapata usingizi. Mtume akawa anawakanyaga katika miguu yao na katika shingo zao, akapita kwa sababu alisoma aya hii nambari 9 katika sura Yasin. Aya inasema waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Aya hii ukiisoma mara kwa mara, basi mtu yote mbaya, shetani yoyote, jini yoyote, hasidi yoyote hatoweza kukuona kwa uwezo wa Allah, wala hatoweza kukudhuru. Wanasema wanachoni, isome aya hii mara 70 kila siku unapotaka kulala, isome aya hii mara 70. Waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Isome aya hii mara 70 kila siku unapotaka kulala. Kwa uwezo wa Allah hawezi kukugusa wala hawezi kukudhuru wala hawezi kukuona mtu yoyote mbaya, na Mwenyezi Mungu atakupa ulinzi mkubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa inshallah ukipata klipu hii basi share kwa mwenzako ili na yeye apate kuisoma aya hii nambari 9 katika sura Yasin, Mwenyezi Mungu apate kumpa ulinzi mkubwa kwa uwezo wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuombe Allah tufanye pesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.